Nzuri sana.
Siku nzuri, munawar kabisa hii siku.
Mimi huwa napenda nikifika eneo hili nisimame hapo uliposimama.
Hapa eh? Basi
Ukiniruhusu basi naweza nikafika hapo kwa ruksa yako.
unajua masharifu huwa anasikilizana sana.
Nashukuru sana. Unafahamu lakini kwamba mwezi huu wa Januari ndio mwezi ambao tutapata bahati ya kuwa na Ijumaa tano.
Tano. Nimeambiwa na Rashid wakati tunafungua kipindi sema ni mwezi ambao tunapata Ijumaa tano.
Ndio? Ya, na ni miaka mingi sana haijawahi kutokea hivi.
Haija kutokea. Pengine ukipiga mahesabu mwaka wa mwisho unaweza kukuta ni miaka mingi mno.
Miaka mingi sana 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 sana.
Okay.
Lakini Januari hii tarehe 12 ya mwezi huu wa Januari Watanzania wataweza kuzishuhudia timu zao kongwe katika soka.
Ndio. Naam.
Siku hii moja, saa 1 na saa 4.
Siku moja. Wanasema kama kucheka watu watacheka, kama kupungua unasema kutuliza na maumivu yale watatulizana na maumivu.
Na uzuri wa Azam TV wameweka kituo ni kimoja tu, Azam Sports 1 HD.
Sports 1 HD.
Saa 1 na saa 4. Lipia mapema kabisa kisimbuzi chako.
Kabisa kabisa.
Leo ni tarehe 10 leo nyo.
Leo tarehe 10.
Kwa hivyo tarehe 12 wakati watu wanasherehekea sherehe zile za mapinduzi, basi pia kuna furaha nyingine wataipata maybe kutoka katika michuano ya kimataifa kwa timu zao kongwe kabisa.
Kwa hiyo kulipia, walipie tu watu mapema wasio na ile pressure.
Kabisa. Hilo ndilo muhimu sana, walipie mapema kwa sababu inaweza kafika wakati ule mara si nimelipia sioni si vitu gani, na wakati mwingine system kidogo huwa zinazidiwa. Kwa hivyo malalamiko wakati mwingine huwa yanakuwa mengi.
Kabisa.
Kwa hivyo ukilipia nyakati hizi inakuwa bora zaidi.
Mambo yanakwenda vizuri.
Yes, twende moja kwa moja bwana katika mitandao ya kijamii. Iddy Salim Kidedea, ulama, tuone yale ambayo yamechukua nafasi kubwa katika mitandao hiyo ya kijamii. Yes, Young Africans waliweka posti haswa ikihusiana na wakisema kwamba kikosi kimewasili salama Nouakchott Mauritania kwa ajili ya mchezo ule wa tunaweza tukasema mchezo wa marudiano dhidi ya Al Hilal kwa sababu walishacheza.
Washacheza hapa Wa marudiano ya.
Kwa hivyo tunaweza kusema ni mchezo wa marudiano. Yes, na ni mchezo muhimu sana kwa Young Africans. Ni pointi tatu muhimu kweli kweli.
Muhimu sana.
Lakini sio hivyo tu, hata kwa Simba Sports ama ni vipi?
Hata kwa Simba Sports.
Na wenyewe wanahitaji pointi tatu ama pointi moja, sio?
Ama pointi moja, yes.
Yes, sasa hayo ni ya Young Africans ambao tayari wapo kule Mauritania. Yes, Simba Sports wamekuwa na utaratibu wa kutukumbusha haswa inapofika siku ya Alhamisi, na jana Alhamisi waliweka posti hiyo hapo, wanasema mnyama TBT, wanasema wachezaji wetu wakicheza kufurahia ushindi baada ya kuifunga Sports Club Villa ya Uganda magoli 3-0 katika fainali ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati mwaka 1991 kwenye uwanja wa Taifa sasa Uhuru.
Sasa hapo Ally Bakari, kama hii picha ya wachezaji wa Simba, huyu alikuwa anaitwa Hassan Afif, kocha mchezaji.
Naam. Naam.
Yaani yule alikuwa kocha, mambo yakiwa magumu anavaa mwenye jezi, anaingia ndani.
Ndio, yes. Ni kweli. Ndio.
Huyu Jamhuri Kihwelo, Julio Alberto, huyu Zamoyoni Mogela.
Ndio, Julio Alberto. Zamoyoni Mogela. Sasa nikukatisha hapo kabla hujaendelea, utaendelea kuwataja wengine ambao unakumbuka.
Naam.
Mwaka 91, kwa wale ambao wanajua kumbukumbu za mpira ni kwamba ndio nyakati ambazo Azim Dewji ambaye leo hii watu ni mdau mkubwa wa Simba Sports, lakini pia na mdau wa michezo, ndio nyakati ambazo alikuwa anaingia ingia Simba Sports.
Ndio.
Inaelezwa ya kwamba kuanzia mwaka 79 mpaka mwaka 89 Simba ilikuwa katika nyakati ngumu sana za kiuchumi, lakini pia hata uwanjani. Kwa hivyo aliingia Azim Dewji na kuweza kuwarejesha. Hapo umewataja wawili, amemrejesha huyo Zamon Mogela, lakini na Jamhuri Kihwelo Junior kuwarejesha katika kikosi, na hapo Simba ikaanza kubadilika na kuanza kufanya vizuri ikiwemo na mchezo huu hapo.
Kiwelu. Okay.
Unaweza kuendelea kuwataja wengine unaowakumbuka?
Mwingine nilikuwa namkumbuka ni huyu hapa alikuwa anaitwa Somebody Mogela, naye alikuwa anacheza.
Yes. Okay.
Miongoni mwa wachezaji wa kiungo alikuwa mzuri, alafu na mwanzo kabisa Toa Hamidu walikuwa wanamuita Noriega.
Okay, sawa sawa. Nashukuru sana.
Simba ilikuwa anacheza na Sports Villa.
Kwa hivyo wakumbuke ya kwamba wakimwona Azim Dewji leo hii wajue kwamba ni mtu ambaye alifanya kazi kubwa, na wakati ule walikuwa wanashindana sana kwa mapesa na Abasi Gulamali ambaye alikuwepo kule upande wa pili wa Young Africans katika nyakati za usajili. Hao watu walikuwa wanatisha kule. Yes, Azam FC na wenyewe wametuwekea posta, wanasema wameweka nukuu ya mchezaji wao baada ya kufanya naye interview. Ni mchezaji mpya beki huyo, wamemtambulisha jana, Zuzu. Anasema ni furaha, ninayo furaha kujiunga na Azam FC, tutaonana hivi karibuni bila shaka. Ligi ikirejea, basi bila shaka tutaweza kuona vitu vya beki mpya kabisa huyu wa Azam FC wamemtambulisha jana, Maverick Coast huyo, ama sio? Yes. Yes, tuangazie kidogo katika michuano ya Mapinduzi ambayo leo hii Utachezwa mchezo leo hii hapa. Zanzibar Heroes watacheza dhidi ya Kenya na mshindi katika mchezo wa leo ndiye atakayecheza fainali dhidi ya Burkina Faso. Msimamo ndio huo, hali ilivyo hii hapa baada ya mchezo wa jana. Yes, Kilimanjaro.
Na hizi ndio timu zote shiriki za Mapinduzi mwaka huu.
Yes, ndio hizo tumekuwa na timu nne safari hii. Lakini michuano imekuwa mizuri pamoja na kwamba ni timu nne, lakini michuano imekuwa mizuri. Tayari Burkina Faso amekwisha tinga fainali. Lakini leo hii tunasubiri ni Zanzibar Heroes ama timu ya taifa ya Zanzibar ama Kenya. Nani ataweza kwenda kucheza fainali dhidi ya Burkina Faso tarehe 13 ya mwezi huu wa Januari. Mapinduzi Cup kutoka Gombani kule, wanasema Gombani kinawaka kweli kweli. Bwana, jana Zanzibar na Tanzania bara ama Kilimanjaro Stars imetolewa. Ili ulilipokeaje?
Imeondoshwa bwana. Imeondoshwa kwenye michuano hii ya Mapinduzi.
Kuna mtu anasema yes, unaweza kaangalia hii comment, anasema watu wanasemaga Simba na Yanga wanachaguliwa wengi, majibu ndio hayo sasa.
Hawajapata ushindi hata mechi moja.
Hivi ni kweli? Kwa sababu hakuna wachezaji kutoka Simba na Yanga. Yes, tumalizie na hii Iddy Salim Kidedea Ulama. Yes, mlikuwa mnaangazia hapa kuhusiana na mchezo wa jana wa Super Copa ama Super Cup kutoka kule Hispania, mchezo ambao ulichezwa kule Jeddah, Saudi Arabia. Yes, Real Madrid wenyewe wameweka posti ya mchezaji wao Jude Bellingham, huyo hapo ambaye ndo alifunga goli la kwanza jana katika ushindi wa magoli matatu. Magoli mawili walifunga wenyewe Madrid, wachezaji wa Madrid, na goli moja lilikuwa la kujifunga dhidi ya Mallorca. Lakini wao wamempa jina hapo, wanasema Sir Jude Bellingham. Unakubaliana na Madrid kumuita Sir? Ni heshima kubwa kwa Uingereza kule, mchezaji ama mtu Sir, yes.
Ujue kule kwa wenzetu ukikuita ile neno saa, heshima kubwa sana.
Ni kweli kabisa. Lakini kwa mambo ambayo anaanza kuyafanya Jude Bellingham pale Real Madrid, anastahili kweli Uingereza kumpa heshima hiyo?
Bado bado.
Nilikuwa naona pale mnaichambua chambua Real Madrid. Sheriff Bayona anasema Madrid inaanza kurejea rejea, Madrid inaanza kurejea. Sio kwamba ndio ipo katika ili pepesuka kidogo tu yani. Naam, bwana, mimi Iddy Salim Kidedea nimeishia hapo katika yale ambayo nimeyakusanya.
Umeishia hapa bana.
Yes.
Mi nikushukuru sana, lakini tukiwa bado tuko hapa ni wakaguzi wa shirikisho la soka Afrika CAF wakiwa wamefanya ukaguzi jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, zikiwa zimesalia siku tatu kabla ya kuanza kwa fainali.
Ndio. Yes.
Tazama jinsi ambavyo wanakagua, ni ukaguzi huo ambao unaendelea.
Ni kweli.
Lakini kingine ambacho kinaendelea, Ally Bakari, mimi nachopendea bwana Benjamin, unaona ile pitch iko inaita iko kijani kweli kweli.
Yes, picha imebadilika. Yes, sisi ambao tumekuwa tunapata bahati ya kuenda pale moja kwa moja kuona hizi picha kwa karibu, kiukweli kuna mabadiliko makubwa sana, na haya ndio marekebisho ambayo bila shaka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuwa ikitangaza mara kwa mara, lakini pia katibu mkuu wa wizara hiyo Gerson Msigwa ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali amekuwa akisema ya kwamba kuna marekebisho yanaendelea, na ni kweli tunayaona bila shaka wa Tanzania.
Okay. Zikiwa zimesalia wiki tatu kuanza kwa michuano ya CHAN, kaguzi zikiwa zinaendelea katika viwanja mbalimbali na hususan hapa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, miongoni mwa viwanja ambavyo vitatumika katika michuano hiyo ya CHAN.
Ya CHAN, yes. Mkapa. Naam, naam. Yes.
Lakini nikwambie tu draw ya CHAN itafanyika Januari 15 jijini Nairobi, Kenya, kupanga makundi na ratiba ya mashindano hayo yatakayoanza Februari mosi. Michuano hiyo ya CHAN. Kufikia hapa hatuna la ziada. Mwenzangu Ally Bakari, labda pengine una jambo labda unataka kutujuza kidogo.
Kikubwa tu kuwakumbusha watu kuendelea kufuatilia mitandao ya kijamii ya Azam TV, na hasa ukitaka habari za michezo basi tembelea Azam TV Sports, huko utazipata habari zote za michezo za uhakika kabisa. Lakini unaweza ukakumbusha ukurasa wako wa mitandao ya kijamii.
Instagram ule wa kwangu ni @KidedeaIdi, basi utanipata pale
Yes, Na bila shaka watu huwa wanatembelea sana huko kupata taarifa, maalumati ama ni vizuri.
uweze kupata. Kuna vitu vingine tunavichukua ujue kutoka Yanga wanakwenda kule Nouakchott.
Naam, naam.
Na bahati nzuri sisi tulikuwepo kwenye safari ya Tanzania wakati tunacheza na Sudan kule Nouakchott.
Naam. Yes.
Kwa hiyo kupata mazingira yalivyo ya kule na hali halisi ya kule, basi watembelee kwenye kurasa hizi waweze kupata.
Watembelee katika ukurasa. Yes. Na ulikuwepo kule, ulienda na kijana mmoja anaitwa Hilary Rogers kama sija
Ya nilikuwepo ila kule, alienda kule hata ile Arabic akaanza kurudi, lakini karudi hapa anajua bwana.
Bwana kama sasa sijui kama sasa hivi mkikutana mnazungumza Kiarabu kweli?
Anazungumza vizuri.
Mkikutana sasa hivi anazungumza zungumza Kiarabu hivi
Anazungumza vizuri. Yuko vizuri. Hata leo akienda kule peke yake yuko anapiga vizuri kabisa.
basi.